Na atatufurahisha kwa sababu ni ahadi ya neno lake. Na kwa sababu ya vitabu sasa, Danieli alipofahamu alianza kuchukua hatua za maombi na kufunga na kumwelekezea Mungu uso na kumkumbusha Mungu, kumwambia Mungu, kumbuke ya kwamba ulisema. Sasa nataka kuzungumza kidogo juu ya the promise of Africa, ahadi ya Afrika. Unajua Waafrika wameteseka kiasi ambacho wanaamini ya kwamba watakufa kwenye haya mateso. Na bahati mbaya sana hatukupata wahubiri wengi na watu ambao wameweza kuemphasize juu ya ahadi ya Mungu katika future ya Waafrika. Tunapozungumza juu ya the destiny of Africa, hatima ya Afrika, the destiny of Africa, Africa in future, juu ya future ya Afrika, watu wengi hawajaweza kuzungumza na kuhubiri. Lakini watheolojia tunajua we have a promise, tunayo ahadi ya kwamba hatutakufa katika taabu ile. Kadiri Mungu alivyotutaabisha ndivyo atakavyotufurahisha. Nataka nikwambie, tuliondoka kutembea uchi na kutembea peku. Maendeleo yalivyokuja tukaanza kuvaa matairi. Sasa leo hata ukimkuta mtu amevaa matairi labda ni fashion tu, ameamua kuchekesha umma. Lakini tulikuwa, can you imagine kwamba gari inatembea na tairi ya gari, alafu tairi ikitoboka gari linaondoa ile tairi, alafu ndio Mwafrika anavaa. Na mimi nilivaa matairi, na yale matairi yalikuwa anapasua sagamba, yani kulikuwa kuna kama aina ya chemical, kwa sababu ngozi ya mtu inakutana na ile tairi moja kwa moja na inapasua mpaka unakuta wakati mwingine mguu unapasuka, damu zinatoka. Tulipita hapo, na mimi nilivaa hayo matairi ya gari. Kiatu changu cha kwanza ni kusubiri gari ipate pancha, alafu tuende tukakate sehemu ya huo mguu wa gari, alafu tuvae. That was Africa. Hiyo ndio ilikuwa Afrika. Lakini Mungu wetu ameahidi ya kwamba tutakuwa wa kwanza duniani, tutakuwa baraka kati ya dunia. Ndivyo ambavyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya. Anasema, na ibarikiwe Afrika watu wangu, na Asia ambao ni Waashuru na Waisraeli, ya kwamba Afrika itakuwa baraka kati ya dunia. Na ndivyo ambavyo Mungu ameahidi. Je, nataka kujua sasa asubuhi ya leo, wapo Afrika wangapi ambao wanatarajia kama nabii Jeremia, kama nabii Danieli alivyosema, kwa kuvisoma vitabu nilitambua hesabu ya miaka ya ukiwa wa Yerusalemu. Ni watu wangapi ambao wanafahamu ya kwamba ukiwa wa Afrika una ukomo wake? Nani ambaye anafahamu? Na kama unajua ya kwamba Afrika ina ukomo wake na ukiwa wake una ukomo, je, umejiandaa vipi kujikonekti na blessings za dunia ambazo Mungu ameamuru ya kwamba Afrika itabarikiwa? Is there any preparation? Kuna maono yoyote au kuna mpango wowote ambao binafsi umeuchukua wewe binafsi kama mtu na umeamua kuona kabisa ya kwamba ni lazima ufike mahali uweze kujijua ya kwamba Mungu ameahidi changes na ameahidi baraka katika maisha ya kwako? Watu walio wengi wanaweza wakabakia wanasema, mchungaji, tunajua ya kwamba Mungu ametutupa milele. Mungu wetu hajatutupa milele.